Hii ni Wasafi Digital kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeeleza kuwa mchakato wa zoezi la sensa tayari umefanyika katika awamu mbili muhimu, ambapo kwa sasa awamu inayoendelea, mazoezi yanayoendelea ni uchakataji wa taarifa muhimu zilizopatikana kupitia zoezi hilo la sensa ya watu na makazi. Baada ya kukamilika kwa zoezi la uchakataji, kinachosubiriwa sasa ni ripoti hiyo kuchapishwa na kuwasilishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Sasa tulichokubaliana hapa ni kwamba kama tunavyofahamu wote hapa, tuna ule mpango wa kitaifa wa kuimarisha na kuboresha takwimu nchini, tunauita Tanzania Statistical Master Plan. Tumeshamaliza ile wevu ya kwanza kama mnavyoifahamu. Sasa tunakwenda wevu ya pili. Kwa hiyo katika eneo lile sasa tunachotaka ni mashirikiano ya pamoja. Tutaanza na hii sensa ya watu na makazi ambayo tutatoa idadi ya watu kijinsi na kiumri. Tutakuwa tunabadilishana uzoefu wa nchi ya China na Tanzania. Tunataka sensa ya 2032, vijana wangu, taifa la leo, tuweke maswali 10 tu, sio tuweke tena maswali 100. Lengo ni kutengeneza ule mfumo wa ukusanyaji wa takwimu, ule wa kila siku, zile kazi ambazo zinafanyika kila siku. Wamefurahi sensa yetu imekwenda vizuri, wamefurahi ushirikishwaji wa viongozi wa kisiasa. Sisi tunasema ni political will, utashi ule wa siasa. Kwa hiyo wanataka yale vile vitabu vile, matokeo yale tutakayoyatoa, tushirikiane nao, tuwapatie nao watupatie ya kwao.
Kama mnavyojua kwamba swala la sensa lina hatua tatu muhimu. Hatua ya kwanza ni ile hatua ya mashirikiano, hatua ya maandalizi ya sensa au tunasema kabla kuhesabu. Hatua ya pili ni ile hatua ya kuhesabu, na hatua ya tatu ni ile ya baada ya kuhesabu. Kwa hivyo tumemaliza ile hatua ya kuhesabu, sasa tuko kwenye hatua ya tatu ambao tunaanza kufanya tathmini, tunasafisha data na baadaye tutatoa matokeo na baadaye tutaendelea na uchambuzi. Haya maandalizi haya sasa hivi ndo tumo na tunaendelea nayo na tupo katika hatua nzuri kama tulivyokwenda katika hatua za maandalizi ambao na nyinyi mlishiriki katika kuhamasisha, lakini tukaenda kwenye sensa ambao na nyinyi mlishiriki katika kuhamasisha, lakini sasa tuko katika hatua hizi za maandalizi ya kutoa matokeo, kuchambua na kusafisha data ili baadaye tuweze kuzitoa na kutumika kwa wananchi. Kwa hivyo nayo vile vile na nyinyi tumeona tuwashirikishe.
Statistics is the important part for the national governance and the scientific decision. And the same time, as this year, Tanzania conducts the very successful census, I believe that will serve as the important foundation for the future development of your country. And this census is so successful, and we would like to cooperate.